Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah anasema kwa hakika sisi tuliionyesha amana kwa mbingu na ardhi na milima, tukaionyesha kwa sura ambayo tunaiambia mumeiona amana hii, kiweza kuitekeleza kuna malipo haya, kiwa itawashinda baada ya kuikubali kuna adhabu hii. Allah anatuambia fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, viumbe wengine wakaogopa kuibeba kwa uoga wao, wakamwambia Allah, tusamehe sisi tusiichukue hii amana. Allah anatuambia wahamalaha al-insan, yani mwanadamu naye alipewa vile vile amana, akaonyeshwa kwa khiari vile vile kuna malipo. Mwanadamu alipoiona akamwambia Allah, mimi nitabeba. Allah anasema innahu kana dhaluman jahula, kwa hakika alidhulumu nafsi yake na alikuwa hajaijua vizuri na kuna mambo mengi sana ya kuzingatia, lakini mwanadamu alimuitikia Allah akamwambia ninabeba ya Rabbi. Allah akampa takrima kubwa mwanadamu kwa kule kukubali kubeba. Sasa baada ya sisi wanadamu kukubali kubeba, baadaye tukagawanyika makundi matatu. Kundi likabeba kinafiki nafiki, linaonyesha kama limebeba lakini halikubeba, na Mungu ni mkaguzi. Kundi likakataa kabisa, baada ya kuwa limeshakubali, kasema mimi kusibebi bwana, bwana tutakwenda jua na huko huko. Kundi jingine likaamua kubeba kikweli kweli, pamoja na udhaifu wake wa kibinadamu na kuteleza na kuharibu, lakini limeamua kubeba. Liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili Allah aje awaadhibu wanafiki waliokubali kubeba alafu wakajifanya wanabeba kumbe hawabebi. Walmushrikina walmushrikat, na ili aje awaadhibu walioamua kushirikisha wanaume na wanawake, wakasema sisi bwana hatuwezi kubeba, wakamshirikisha Mungu wakabeba pamoja na kumshirikisha na mwingine. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, Allah anasema na Allah akawaelekea waumini wanaume na wanawake kuwapokea kubeba kwao pamoja na mapungufu yao, kwa sababu wamekubali kubeba. Mwisho akamalizia Allah akasema wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Allah siku zote ni mwenye kusamehe na mwenye huruma, akiombwa msamaha anakubali na ni mwenye huruma sana. Katika amana tulizokubali kubeba, amana ya nafsi zetu wenyewe, kwani katika kitu anachokimiliki mwanadamu chenye thamani sana kuliko vyote ni nafsi yake mwenyewe. Sasa amana ya nafsi ni ipi? Ni kuitambulisha nafsi kumjua muumba wake, ikishamjua ikakubali kubeba kumtii. Wa nafsi wama sawaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza kwa sura hii. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi kujua mabaya yake na yale mazuri ya kujikinga. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule aliyeitakasa mwenyewe. Kuitakasa nafsi ni juhudi zetu. Wa qad khaba man dassaha, na amekula hasara yule aliyeitelekeza nafsi akaiacha iende yenyewe inavyotaka. Kwa kuwa nafsi ni amana, tunawajibika kuipeleka kwenye maongozi hayo ili tupate furaha sisi wenyewe na familia zetu, tuishi vizuri duniani na kesho akhera tuishi vizuri. Tusipofanya hivyo itakuwa ni hasara. Hatuna namna ila ni kuitambulisha nafsi, kuijua, kumjua Mola wake, halafu tuamue kumtii Allah ili tupate faida na furaha ya duniani na kesho akhera.